Habari ya wakati huu mtazamaji wa Dodoma RS TV, karibu katika mkusanyiko wa yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma, yakiwasilishwa kwako na mimi Helen Minja. Tuanze na muhtasari wa tuliokuandalia. Mkoa wa Dodoma wapokea tani 2.5 za mbegu za mbaazi. Viongozi wa halmashauri wasisitiza umuhimu wa wazazi kupeleka watoto shule kwa wakati. Na kamati ya usalama mkoa wa Dodoma yatembelea hifadhi ya pori la akiba Mkungunero wilayani Kondoa. Mkoa wa Dodoma ulipokea tani 2.5 za mbegu za zao la mbaazi kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko COPRA Januari 6, 2026 katika msimu huu wa kilimo, zinazotarajiwa kwenda kuimarisha kilimo cha zao hilo na kuwa na uhakika wa chakula. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alipokea na kukabidhi mbegu hizo kwa wilaya tatu za Kondoa, Chemba na Kongwa na kusema kuwa serikali imeandika historia kwa kugawa mbegu hizo bure kwa wakulima ambao wamefanya vizuri katika msimu uliopita na ambao waliuza mazao yao kwa mfumo wa stakabadhi ghalani.
Ya kushuhudia jambo kubwa kabisa la kimkakati katika nchi yetu, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuwa tukiongea mambo aliyoyafanya katika mapinduzi ya kilimo katika nchi yetu ya Tanzania, lakini sisi kwa mkoa wetu wa Dodoma. Na tumeongea mapinduzi mengi sana ya ruzuku, ya pembejeo, sijui mbegu, tumeongea sijui miradi ya umwagiliaji na vitu vingine, lakini leo tunakiongelea kitu ambacho hakijawahi kufanyika tena katika hiki kipindi, leo ndio kimeanza tena. Yaani kuonyesha Mheshimiwa Rais bado ana mawazo makubwa na mazuri kwa ajili ya wakulima wa nchi yetu ya Tanzania. Leo tunamshukuru sana. Haya mapinduzi ya kwenda kugawa mbegu za bure za mbaazi ni jambo hatujawahi kulisikia, ni mara ya kwanza, na hii ni historia nyingine ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameivunja kwenye sekta ya kilimo. Lakini niwapongeze sana COPRA pamoja na taasisi zote ambazo kwa namna moja au nyingine zinahusiana na mfumo wa stakabadhi ghalani. Mkoa wa Dodoma ulikuwa haujajiingiza sana kwenye mambo ya stakabadhi ghalani, lakini mwaka 2023 24, yani mwaka juzi, ndipo tulipoanza rasmi mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mazao machache yakiwemo mbaazi, ikiwemo ufuta na ikiwepo dengu kama mazao ya kuanza mfumo wa stakabadhi ghalani. Najua tulianza kwa kuhimizana, kwa kukumbushana, kwa kuelimishana, lakini mwaka jana 2025 tumeongeza kufanya vizuri sana kwenye mfumo huu. Niwapongeze wakulima wote ambao wameuelewa mfumo wa stakabadhi ghalani, na sasa mwaka huu tunaanza kushuhudia manufaa makubwa yanayotokana na mfumo wa stakabadhi ghalani. Manufaa ya kupata mbegu za bure kwa wale ambao wanalima mbaazi na wanauza kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa maelezo ambayo nimepewa kuwa wanaoenda kugawiwa mbegu mwaka huu ni wale ambao waliuza mbaazi kwa mfumo wa stakabadhi ghalani mwaka 2024 kwa 25. Yani walilima 25 mwanzoni, 25 baadaye wakauza kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Sasa wale ndio wamepewa thamani kwa hela inayotokana na mauzo ya mfumo ule. Ndugu zangu wananchi wa Dodoma, ndugu zangu wakulima, mfumo huu ndio njia ya serikali sasa, ndio mwelekeo wa serikali sasa wa kuuza mazao yake. Tumeona manufaa mengi yanayopatikana kutokana na mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini leo tunazidi kuona manufaa ya ziada ambayo ni haya. Tunaambiwa wakati fulani tutapata dawa za kupuliza kwenye mazao, lakini leo tunapata mbegu bure, na tunaamini kabisa kuwa mwaka kesho na wengine tena waliouza mwaka huu nao wataenda kupata mbegu kama wenzao walivyopata. Kwa hiyo niendelee kuhimiza wakulima kuwa mfumo huu ndio mwelekeo wa serikali. Niendelee kuwasisitiza sasa huko kwenye mawilaya Huko kwenye halmashauri waendelee kuimarisha mfumo wa stakabadhi ghalani kwa kuhimiza watu kujenga maghala, kuwa na mahali sahihi, mahali pa kuuzia mazao kwa wakulima, lakini kuusimamia kwa vizuri kabisa ili wananchi wengi zaidi waweze kutumia mfumo huu. Tulianza na mazao matatu, lakini tutaendelea na mazao mengine. Muhimu, leo tumeambiwa tunapokea mbegu hizi za mbaazi ambazo zitaenda kugawiwa wakulima wanaohusika kwa sifa ambazo zimetolewa au maelekezo yaliyotolewa. Nisisitize halmashauri ziko hapa, mkurugenzi wa chemba ukiwakilisha wenzako, nisisitize waheshimiwa wakuu wa wilaya na wengine wote, maafisa kilimo na wengine ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine. Kwanza wakazigawe mapema mbegu hizi kwa sababu zinatakiwa sasa zilimwe zipande mwaka huu. Kwa hiyo tusiende kuwa sasa tumeshazipata tukachelewa kuanza kuzigawa. Lakini pili, maafisa kilimo sasa ni wakati wetu wa kutolala. Wale wanaogaiwa mbegu tuhakikishe pia pamoja na wakulima wote tunawafuatilia kujua kilimo cha kitaalamu ili wakulima wapate mazao yaliyokusudiwa. Maana tunasema tuna takwimu zetu, mtu akipanda mbaazi kiasi fulani kwa eka moja atavuna kiasi fulani, lakini wakati mwingine havuni vile kutokana na kutofuata utaalamu. Sisi tupende tupeleke utaalamu wetu ili wakulima wetu wapate tija kwenye kilimo kama ambavyo imekusudiwa. Lakini nimalizie tena kuwapongeza sana COPRA kwa utashi huu mkubwa, na sisi tuahidi ushirikiano na mkoa wa Dodoma katika mwelekeo huu wa stakabadhi ghalani, na tunaamini wananchi wameendelea kuelewa lakini pia kuona manufaa yake makubwa kama mfumo rasmi wa kuuzia mazao yetu.
Viongozi wa sekretarieti ya halmashauri, watendaji wa kata, vijiji pamoja na maafisa elimu kata wamesisitizwa juu ya umuhimu wa wazazi na walezi kupeleka watoto shule kwa wakati pindi zitakapofunguliwa na kudhibiti suala la utoro. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alipofanya ziara ya kikazi katika halmashauri ya wilaya ya Bahi Januari 7, 2026, ambapo alieleza umuhimu wa kurejesha utekelezaji wa mapambano dhidi ya utoro mashuleni yaliyoanza miaka miwili iliyopita.
Kila Ijumaa walimu wakuu na walimu wakuu siku hizi wanaitwa wote walimu wakuu au wakuu wa shule wanaitwa wote. Wakuu wa shule wote wahakikishe kila Ijumaa wanapeleka taarifa ya mahudhurio ya wiki, hasa ya wale waliotoroka wiki hiyo, kwa watendaji wa vijiji kama ni shule ya msingi, kwa watendaji wa kata kama ni shule ya sekondari. Na wajibu wa watendaji ni kuhakikisha wanawafuatilia watoto hao. Ni dhamira ya nchi kuhakikisha tunaondoa ujinga, tunaongeza maarifa kwa Watanzania. Kwa sisi tusiwe na dhambi ya kuendelea kutengeneza Watanzania wasiojua kusoma na kuandika kwa sababu hatujasisitiza wazazi kuhakikisha watoto wanaenda shule. Na hili lisimamieni kwa utashi mkubwa. Kama wako wazazi ambao watoto wao hawaendi shule, wachukuliwe adhabu ambazo zimeelekezwa kwenye taratibu za elimu, ili kila mzazi aone manufaa ya mtoto wake kupata elimu. Watoto wameanza kupata elimu kupitia mtaala mpya. Tunajua huko baadaye hata asiyepata kazi, asiyepata ajira atakuwa na ubunifu na ujuzi wa kujiajiri. Kwa hiyo wazazi wasipoteze fursa hii ya watoto wao kwenda shuleni. Kwa hiyo tuifanye kazi hiyo kwa umakini mkubwa, na mimi nilikuwa naambia afisa elimu wangu mkoa kila Ijumaa, afisa hiyo taarifa waicompile na waniletee ofisini kwangu nijue wapi wanatoroka zaidi, wapi watoto wanashinda shule wengi na kwa nini, na tunatafuta kata fulani, kwa nini kata hii. Tunatamani Watanzania tuliopewa wa mkoa wa Dodoma wapate elimu. Shule zimejengwa, walimu wameajiriwa, vifaa vimewekwa, tumeenda kuona maabara nzuri ya kisasa. Kwa kweli tuhakikishe watoto wanaenda kupata elimu hiyo mashuleni. Kwa hiyo jingine kwenye swala la elimu ni usimamizi wa miradi. Nimewapongeza sana Bahi kwa sababu miradi niliyoiona imefanya vizuri. Na Bahi, hili ni kawaida yenu. Mwaka 2023 kulitolewa zawadi ya kitaifa Kwa ajili ya miradi tuliyokuwa tumepewa hela ya boost na SEQUIP. Halmashauri pia ya Bahi bado ilikuwa ni ya kwanza Tanzania ikiwa na Kongwa kwa kumaliza miradi wa ubora na wakati. Sasa kazi ile nimeona bado mnaendelea nayo. Leo nimekuta miradi imekamilika. Sasa kama kuna kata ambazo miradi haijakamilika, hakikisheni inakamilika.
Wakandarasi wanaochelewesha kukamilika kwa miradi ya maendeleo wanatajwa kusababisha athari kwa wananchi waliotarajia kufanya shughuli zao za kiuchumi katika maeneo husika, hali inayorudisha nyuma maendeleo ya eneo husika, mkoa na taifa kwa ujumla. Akizungumza wakati wa ziara yake ya kikazi Januari 8, 2026 kukagua eneo linalotekeleza mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi mnada mpya kata ya Kizota pamoja na eneo linalotekeleza ujenzi wa soko kwa ajili ya wajasiriamali wadogo maarufu kama Machinga Kisasa Junction jijini Dodoma, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alisema
Leo nilikuwa nafanya ziara maeneo ambayo aidha yanaendelea na ujenzi, aidha yamekusudiwa kufanyika ujenzi. Na ili eneo la mnada mpya kama ambavyo tunaliona kuna vibanda vingi zaidi ya vibanda 3000 kwa ajili ya maduka ya wafanyabiashara, lakini tunafurahi kuwa eneo hili pia lilipata bahati ya kupata mradi chini ya TACTIC ambao unatakiwa ujenge stendi katika eneo hili, ambao itakuwa ni msaada mkubwa wa watu kufika na kuondokea hapa kwenda maeneo mbalimbali, na ni wazi stendi hii itaongeza wateja au watu wakuja kutembelea eneo la hili soko. Sasa mradi huu unatakiwa ukamilike mwezi wa pili mwaka 2026. Na nikaona kuna sababu ya kuja kuukagua ili nione mwendelezo wake, lakini kitu ambacho tumekikuta hapa ni kama tunavyoona kuwa ni kweli mkandarasi bado yuko nyuma sana, hajafanya wajibu wake unaotakiwa kwa wakati, na mwezi wa pili anatakiwa akabidhi mradi, lakini ukiona huoni dalili ya mwezi wa pili. Bahati mbaya tulikuja kwa kushtukiza tukijua tutamkuta site, lakini hatujamkuta. Kwa hiyo tutaenda kumtafuta tujue mpango gani anao ili kuweza kufanya eneo hii na kazi aliyopewa iweze kukamilika kwa wakati. Mradi huu ni miradi ambayo iko chini ya mradi ambayo inashikamana na mradi wa soko la majengo pamoja na maeneo mbalimbali. Miradi ilitolewa mradi kama wanasema package moja. Kwa hiyo tutaenda kushughulika na mkandarasi kwa sababu ndio anayehusika hasa na kuhakikisha mradi huu unaisha kwa wakati. Lakini kabla hatujamuona ajipange. Inasikitisha ukiona mkandarasi amepata bahati ya kupata mradi mkubwa kama huu ambao kwa package nzima unagharimu takriban bilioni 22 za Kitanzania. Ni hela nyingi na ni mradi mkubwa. Kwa hiyo tunategemea angeonyesha uwajibikaji wake kwa sababu nyingi. Kwanza ni mkandarasi wa Kitanzania ambao tunamsikia Mheshimiwa Rais akitamani sana Watanzania nao wapewe miradi mikubwa. Sasa bilioni 22 ni kati ya miradi ambayo kidogo unaanza kuiona ni mikubwa. Kwa hiyo ni tulitegemea kuwa wataonyesha uwezo wa kufanya kazi vizuri, wa kumaliza miradi kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa, ili iendelee kuona kuwa sasa wakandarasi wa kwetu nao wanaweza. Lakini la pili ni kuchelewesha huduma ambayo imekusudiwa kwa jamii. Hapa itegemea stendi hii, huenda kama angefanya kazi haraka angeweza kuwa hata amemaliza au yuko hatua za mwisho. Lakini hapa huenda magari yangeishaanza kusimama, angekuwa anamalizia vitu kama taa na vitu vingine. Sasa hilo ndio baya zaidi, kwa sababu amechelewesha Watanzania au wananchi ambao walitakiwa waitumie stendi hii, wamechelewa kuanza kupata huduma waliokuwa wamestahili kuanza kuipata. Kwa hiyo hili kwa kweli ni watoe heshima kwa wakandarasi wote, kwa tunapopata kazi tumeaminiwa, tuna mikataba ambayo tumekubaliana na serikali, lakini tumeiaminisha serikali na yule aliyekupa kazi kuwa unao uwezo, basi waonyeshe uwezo huo kwa vitendo ili kutoa nafasi ya Watanzania kupata huduma kwa muda uliokusudiwa.
Kamati ya usalama mkoa wa Dodoma ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule sambamba na katibu tawala mkoa Dr. Khatibu Kazungu wamefanya ziara ya kuangalia maendeleo ya shughuli za utalii hususan wanyamapori pamoja na miundombinu inayopatikana katika hifadhi ya pori la akiba Mkungunero lililopo katika wilaya ya Kondoa. Ziara hiyo ya siku mbili ilianza Januari 9 hadi 10, 2026 kwa msafara ulioanzia kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa jijini Dodoma hadi eneo la pori hilo linalosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, Inayojishughulisha na usimamizi na uhifadhi wa wanyamapori, usimamizi wa mapori ya akiba na maeneo ya wazi ya wanyamapori, udhibiti wa majangili pamoja na kukuza utalii wa wanyamapori nje ya hifadhi za taifa. Wakiwa katika moja ya kambi za pori hilo, kamati ya usalama mkoa wa Dodoma ikiongozwa na mkuu wa mkoa walipokelewa kwa bashasha na kupata fursa ya kufanya utalii wa kuzunguka ndani ya pori hilo lenye mtandao wa barabara zenye urefu wa zaidi ya kilomita 364 kuangalia wanyamapori wanaopatikana hapo ambao ni kivutio kikubwa cha utalii wa ndani, nje ya mkoa na hata nje ya nchi. Pori la Akiba Mkungunero lilitangazwa rasmi mwaka 1996 likiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 743. Linapatikana umbali wa kilomita 240 kutoka jiji la Dodoma, likiwa na aina kadha wa kadha za wanyamapori, huku likiwa na aina zaidi ya 249 za ndege. Mpenzi mtazamaji, na hapa ndio tunatamatisha yaliyojiri juma hili, lakini kabla sijakuacha tupate tena muhtasari wa tuliokuwa nayo. Mkoa wa Dodoma wapokea tani 2.5 za mbegu za mbaazi. Viongozi wa halmashauri wasisitiza umuhimu wa wazazi kupeleka watoto shule kwa wakati. Na kamati ya usalama mkoa wa Dodoma yatembelea hifadhi ya pori la akiba Mkungunero wilayani Kondoa. Naam, kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matukio haya, mimi ni Helen Minja, hadi wakati mwingine.